Zetu katika damu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada ambayo ipo mbele yetu siku ya leo, kati ya Yesu Kristo na Muhammad, ni nani mwenye faida ukimfuata? Naomba usikize vizuri, niko na dakika 20. Sisi tunaamini Kristo kama mkombozi, lakini hatumwamini Muhammad. Hiyo niweke vizuri. Sio kwamba tunapojadili kati ya Kristo na Muhammad ya kwamba tunamwamini Muhammad. Muhammad hatumwamini kwa hoja ambazo ninaenda kuzitoa muda sio mrefu. Na Waislamu sio kwamba hawamwamini Yesu, wanamwamini, lakini kuamini kwao wanamwamini kama mtume kwa wana wa Israeli peke yake. Kwa hiyo Waislamu kisema habari za Isa Almasihi watakwambia huyo ni mtume kwa wana wa Israeli peke yake. Kwa hiyo sisi Muhammad hatumwamini kabisa kwa hoja za maandiko. Kwa tunapoenda kuangalia kati ya Yesu na Muhammad ni nani mwenye faida, nitaenda kuweka kwa muda mchache sifa za Kristo katika vitabu vya Biblia na kitabu cha Qur'ani na sifa za Muhammad. Je, ziko wapi sifa zenye kiwango ya kwamba ambaye anaweza kusaidia na kutuokoa? Somaji wangu, hebu tuanze na Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9.
Naam. Wafilipi
Wafilipi 2:9. Sikia hiyo kwanza.
2:9.
Ndio.
Laiti kungekuwa na ile mic ya kushika.
Wafilipi 2:9 watakutengenezea, naomba mtengenezee mic ya kushika.
Kwa hiyo tena Mungu
Tena Mungu
alimwadhimisha mno,
alimwazimisha mno,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
yaani jina la Yesu lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza maandiko yanatuambia kwamba jina la Yesu tu linapita majina yote. Yaani hata jina la Muhammad haliwezi kufika kwenye jina la Yesu. Yaani maandiko yanatuambia kwamba jina lake tu Yesu ni jina ambalo kwanza linapita majina yote. Sasa Muislamu akikuja hapa atuambie jina la Muhammad linapita majina yote, tusilimu hapa. Lakini maandiko inaanza na aya kwamba jina la Yesu ni jina ambalo linapita majina yote. Kwanza jina lake tu lina thamani, linaposikika watu wanaweza kuokolewa. Matendo 3:3, hebu nisome hiyo. Kwa nini jina la Yesu linapita majina yote? Hata la Nabii Muhammad liko chini, maana jina la Yesu latosha kupita majina yote kwa mujibu wa Biblia. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 3, nisomee mwalimu wangu.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana,
Mtu huyo huyo ni kiwete mmoja, alikuwa akikaa katika lango. Sasa alikiomba msaada wa fedha wakati watu wakienda kusali. Ndiyo
alipoona Petro na Yohana wakiingia hekaluni,
walipowaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu.
Akawaangalia akitarajia atapata fedha.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Lakini Petro akasema, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakupatia.
Kwa jina la Yesu Kristo
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
wa Nazareti, simama uende.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kwa jina la Yesu tu akasimama akaondoka. Ndio maana Biblia inasema kwamba jina la Yesu lapita majina yote. Lakini jina la Muhammad haliwezi kuponya hata hizi. Yaani hilo haliwezi. Sasa mwalimu wa Kiislamu akija hapa atuambie jina la Muhammad linapita majina yote, kama na andiko kama hilo. Lakini kwa jina la Yesu lina thamani, linapita majina yote. Maana kwa jina la Yesu wagonjwa wanaponywa kwa jina la Yesu peke yake. Wenye pepo majini yanakimbia kwa jina la Yesu peke yake. Kwa jambo la kwanza, Yesu sio levo ya Muhammad. Na sijajua huyu mwalimu akija kusimama hapa atatumia njia gani kumlinganisha Muhammad afike levo ya Bwana Yesu, maana haipo. Mwalimu wangu, hebu nipitie Wakolosai 3:11.
Naam. Wakolosai.
Wakolosai 3:11.
Tunasubiri tusikie.
Wakolosai 3
Wakolosai 3:11 inasemaje mwalimu wangu?
inasema hapo hapa pana Myunani
Hapa hapana Myunani wala Myahudi.
wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Ndiyo, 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 mtumwa, endelea. Bali Kristo ni yote na katika yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, Kristo ni yote katika yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuangalie Muhammad. Nisomee Qur'ani sura ya 7.
7.
Qur'ani 7 aya yake ya 188. Sikia sasa hiyo kiloja hiyo.
Inaitwa Suratul Araf.
Sura ya 7 188.
Inasema hivi,
Yesu ni yote katika yote. Kwa hiyo ukimpata Yesu umepata vyote, ukiwemo uzima wa nini? Wa milele. Sasa mwalimu akisema kija kusimama hapa atoe andiko Muhammad ni yote katika yote. Yaani mimi nitakuwa wa kwanza kusilimu hapa hapa, nitatamka shahada wa shahadu la ilaha illa Allah wa shahadu anna Muhammad rasulullah. Haya, tupe hiyo mwalimu wangu.
Inasema sema sina mamlaka
Inasemaje? Sema. Muhammad anasema sina mamlaka,
ya kujipa nafuu
yaani hata ya kujiponya tu yeye mwenyewe hana,
wala kujiondolea madhara.
wala kujiondolea madhara. Yaani Abubakar, unaisomaga hiyo aya kwenye Qur'an? Yaani Yesu anasema yeye ni yote katika yote. Muhammad anasema yeye mwenyewe hana lolote, hata kujiondolea nafuu hapana. Sasa Muhammad hawezi kuwa level ya Bwana Yesu. Yesu ukimfuata utapata yote katika yote. Mwalimu wangu, tuangalie pia Yesu anasemaje.
Naam.
Mathayo 28:18.
Yesu akaja kwao akanena nao akasema,
Yesu akaja kwao akanena nao akisema,
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi
Yesu anasema, komea tu hapo. Yesu anatangaza yeye mwenyewe ya kwamba mimi nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Tumsikilize Muhammad. Na mimi nawalinganisha, we mwenye akili timamu utapambanua ni nani anayefaa kufuatwa mwenye faida. Tumwangalie Muhammad, Qur'ani sura ya 4:79.
Yes, Quran
Qur'ani 4:79.
Suratul Nisa, wema uliokufikia,
Sikiliza sasa, wema uliokufikia. Kwanza Muhammad hakutumwa na Mungu, kuna watu waliomtuma. Sikiliza sasa hiyo aya. Ndio.
wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako.
na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata akakufika hayo, nasi
Ndio. Nasi, kuna watu wanasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Kwa watu wanasema tulikutuma Muhammad, Mwenyezi Mungu akiwa shahidi. Mwenyezi Mungu hakumtuma Muhammad. Yaani hiyo ndoa. Kwa hiyo kuna watu waliomtuma, si ndio? Wala Kibini Naufali atatuambia. Lakini Yesu anasema mimi nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Lakini Muhammad watu wanasema tulikutuma na Mwenyezi Mungu akiwa shahidi wa yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu msikilize Yesu Kristo, Qur'ani 43:61.
Inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
Na kwa kweli yeye Yesu Kristo ni alama ya kiyama. Yaani Yesu Kristo ni alama ya nini?
Kiyama.
Sasa Muislamu akija hapa atoe Muhammad ni alama ya kiyama. Yaani hiyo haipo ndani ya Qur'an. Qur'ani ndio inasema kwamba Yesu Kristo ni alama ya kiyama, na tunaamini ya kwamba kwa mujibu wa maandiko Yesu atakuja kufufua waliokufa na walio hai, kuunganisha wote waende katika makao ya milele. Ni alama ya kiyama. Tuulize Muhammad, yeye anasemaje? Qur'ani 52. Qur'ani 52:31. Mpe hiyo.
Qur'an 52.
Amsikilize Muhammad. Qur'ani inasema Yesu ni alama ya kiyama, anakuja duniani.
52 ngapi?
Qur'ani 52 aya 31.
Inasema 52:31. Sema ngojeni,
Sema ngojeni, yani Muhammad anasema ngojeni, na mimi pia ni pamoja nami katika wanaongojea.
na mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea. Sifi mimi tu peke yangu.
Yaani Muhammad anasema sifi mimi, Wakenya anasema sikufi mimi tu peke yangu.
Ehe.
Na nyinyi mtakufa vile vile.
Na Waislamu wanaomfuata watakufa vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Yesu, Qur'ani inasema Yesu ni alama ya kiyama na amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na jina lake ni la thamani kupita majina yote. La Muhammad aliwezi kufika level ya Yesu Kristo. Lakini Muhammad anasema sifi mimi peke yangu, mtakufa na ninyi pia. Sasa ndio maana Yesu alikufa akafufuka akaenda na atakuja. Lakini Muhammad alikufa mpaka leo yuko kabrini. Sasa mtu aliyekufa yuko kabrini huwezi kumlinganisha na mtu ambaye yuko hai yuko mbinguni. Hata Qur'ani ni shahidi. Qur'ani 35:22.
35.
Mpe hiyo.
Apokee hiyo tu.
35:22 Qur'ani.
Inasema hivi.
Ehe.
Wala hawawi sawa walio hai na wafu.
Wala hawawi sawa walio hai na wafu. Komea hapo. Yaani huwezi kulinganisha mtu aliye hai na aliyekufa. Na hiyo ni Qur'ani hiyo. Yaani wasikilizaji msikilize vizuri. Akija hapa atoe hoja za maana. Isa bin Maryam yuko hai na ni alama ya kiyama. Lakini Qur'ani inasema huwezi kumlinganisha aliyekufa na aliye hai. Kwa hata kumlinganisha Yesu na Muhammad tumefanya kitu ambacho hakifai. Maana Yesu yuko hai na Muhammad yuko kabrini. Sikiliza sasa, msomaji wangu, hebu nisomee Yohana 14 mstari wa 6.
Naam. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ehe. Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu anasema ya kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yaani Yesu anasema ya kwamba yeye ndiye ana uhakika wa kutufikisha kwa Baba. Lakini Muhammad anasemaje? Qur'ani 46:9.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Mimi si kioja mpya katika mitume, wala si, yani yeye mwenyewe hana uhakika siku ya mwisho itakuwaje.
wala sijui mtakavyofanya mimi,
Ehe.
wala mtakavyofanya nyinyi.
Wala mtakavyofanywa ninyi Waislamu na umfuata kina Bakari huyu. Ehe.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
Sifuati ila yale yaliyofunuliwa kwangu. Yaani Muhammad Abubakar, si kama unanisikiliza, na anaanza kuazima aya kwa Titus. Anaanza kuomba aya. Sasa Titus unamuomba aya na ndiye anakuja kukumaliza awamu inayokuja. Kwa hiyo maandiko yanasema ya kwamba Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Yaani mtu hawezi kufika kwa Baba kupitia kwa Yesu. Lakini Muhammad anasema yeye si kioja mpya katika mitume na manabii na hajui atakavyofanywa. Sasa mimi nawaulizaga watu, yaani unatoka Mombasa unakuja Nairobi, halafu unauliza mwenye gari, unajua Nairobi? Anasema hata sijui. Na kuna mwingine anakuambia Nairobi ninaijua, utapanda gari gani? Sasa akina Baka wamepanda gari ambayo dereva wake hajui anaelekea wapi. Yaani hata yeye hajui wanaomfuata wanaelekea wapi. Lakini Yesu yeye mwenyewe amesema ndiye njia, kweli na uzima, na wale wanaokuja kwake hawatapotea. Yohana 10:28. Hawawezi kupotea.
Yohana 10.
Yohana 10:28.
Nami nawapa uzima wa milele,
Ehe. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe.
wala hawatapotea kamwe.
Sasa linganisha sasa. Huyu anasema anatupa uzima wa milele, tunapoenda kwake hatapotea. Huyu anasema yeye hata kule anaenda hajui, na akasema hafi peke yake, hata akina Bakari atakufa kama yeye. Sasa unaona hiyo. Lakini Yesu yeye alikuja tuwe na uzima, na anasema kwamba yeye alikuja kutupa uzima wa milele. Kitu kingine ambacho Yesu hawezi kuwa level ya Muhammadi, Yesu ni mwenye huruma. Unapomwendea Yesu anakuhurumia, anakusamehe. Mathayo 20 mstari wa 30 hadi 34.
Mathayo 20.
Yesu ni mwenye huruma, ndio.
Inasema 30.
Aya 30 hadi 34.
Na tazama vipofu wawili wameketi kando ya njia,
Na tazama vipofu wawili walikuwa wameketi kando Yesu akipita, ndiyo.
na waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, wakapaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi.
Mkutano wakawakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti
Mkutano wakawakaripia, ndiyo. Lakini vipofu wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana mwana wa Daudi.
wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini?
Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini?
Wakamwambia, Bwana,
Wakamwambia, tupate kuona.
twataka macho yetu yafumbuliwe.
Ndiyo.
Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona.
Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona. Yesu ni mwenye huruma. Unapoenda kwake anakuhurumia. Kama we ni mgonjwa anakuponya. Tuulize Muhammad 80 Qur'ani aya kwanza na ya pili, mpe hiyo.
Alikunja paji,
Ehe,
alikunja paji,
alikunja uso huyo Muhammad huyo.
akageuza uso, kwa
Ehe, kwa sababu ndio.
sababu alimjia kipofu.
Ehe. Sijui Abubakari unaisomaga. Yaani Muhammad alipelekewa kipofu akakasirika. Jamani, Waarabu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yesu vipofu aliwahurumia.
Hivyo.
Muhammad akaletewa mmoja tu akakunja uso. Sasa jamani, utamfuataje Muhammad mwache Yesu? Mwalimu wangu, zimebaki dakika kidogo sana.
Naam, ndio.
Twende Yohana 17 mstari wa kwanza na wa pili. Yesu anasemaje?
Yohana 17. Maneno hayo aliyesema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao.
mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Ndiyo, ndiyo, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye. Jamani, wangapi hapa wana mwili? Punga mkono kama una mwili.
Mimi nao
Yesu anakuhusu. Si unaona Bakari hajanyosha? Sijui anatembea hewa, hana hata mwili. Lakini kama una mwili, Yesu ni yuko juu yako. Kwa kumaanisha kwamba Yesu ni kiongozi wa dunia nzima, ndiye mwenye tumaini, mwenye kutegemewa, ndiye mwenye wokovu kuliko mtu mwingine yeyote duniani. Timotheo wa pili, nikielekea mwisho namalizia aya mbili za mwisho. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza.
na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa. Sasa sikiliza sasa. Yesu anakuja kuhukumu walio hai na waliokufa. Na Muhammad alifanya nini? Kwa hiyo anakuja kuhukumiwa na nani?
Yesu.
Yaani Muhammad anakuja kuhukumiwa na Yesu. Sasa utamfuataje yule anangojea hukumu ya Yesu, umwache yule anayeleta hukumu? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwalimu wangu, Yohana 11:25 tumuongezee hiyo.
Naam. Yohana 10
Yohana 11:25 26.
inasema 25.
Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi. Yaani kwanza Yesu akija kugoma kufufua, Muhammad atoki kaburini. Yeye ndiye ufufuo na uzima. Wanaomwamini Yesu hata watakapokufa, Biblia inasema ya kwamba watakuja kuisikia sauti yake, watoke makaburini, na yeye ndiye mhukumu wa walio hai na waliokufa. Kwa hiyo hata Muhammad anangojea hukumu ya Bwana Yesu. Sasa utamfataje mtu ambaye anangojea hukumu ya Bwana Yesu? Usimfate mtu ambaye anakuja kuleta hukumu. Sijui Muislamu, hebu nisomee aya ya mwisho sasa. Ile aya haipendi kabisa, Yohana 14:6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba.
Mtu, jamani, wangapi hapa watu kama, yani wakati anasoma mtu, nyosha mkono kama wewe ni mtu. Mtu, mtu, mtu anajifanya anaangalia Biblia.
Mtu anajifanya anaangalia Biblia.
Sijui kama yeye ni jini, sijui ni nani, sisi hatuelewi elewi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Nimwachie dakika zingine. Mungu abariki sana.
Chagua wewe mwenyewe kumfata Muhammad anayengojea hukumu, kumfata Yesu anayekuja kuhukumu walio hai na waliokufa. Mungu abariki sana. Chukua hatua.
Haya, huyo amekuwa Mwalimu Bahabe Kazimili. Kwa hivyo amesimamisha mada na ninamwalika Mribe kwa muda wa dakika 20.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah wa astaghfiruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Kwa hakika baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza nimesimama hapa kudhibiti huyu bwana. Huyu bwana amefilisika. Kitu cha kwanza amefilisika. Kwanza nipige Timotheo, nimuonye huyu. Nipige Timotheo wa kwanza mwalimu 5:1. Ili niweze kumuonya kidogo huyu, ili niweze kumtuliza kwa sababu amekuwa na jazba, yaani jasho la kutoka. Kama wewe ukifika hapa hakuna kulalamika, weka hoja zako vizuri, lakini unalalamika kweli. Piga Timotheo wa kwanza mwalimu 5:1.
Nasema mzee usimkemee,
Safi. Kwanza mimi naambiwa mzee usimkemee. Twende.
bali umwonye kama baba na vijana kama ndugu.
Twende. Safi. Na kijana huyu mimi namuonya kama ndugu. Kitu cha kwanza alichofika hapa anasema eti Yesu yuko na mamlaka. Eti Yesu amepewa mamlaka yote juu mbinguni na duniani. Kwa nini unadanganya watu? Yesu mwenyewe ukienda katika 12:12-30 Mathayo anasema mtu asiyekusanya pamoja nami yu kinyume changu hutapanya naye atatapanya kwa ajili yenu. Kwa nini unawatapanyisha watu hapa? Nipige 20:20 Mathayo. Eti Yesu ako na mamlaka duniani. Asikiza Yesu mwenyewe, tunamuuliza Yesu, wewe Yesu uko na mamlaka? Huyu amesema eti anakusingizia wewe Yesu uko na mamlaka hapa duniani na mbinguni. Hatumuulize Yesu. Safiri mwalimu.
20:20 Mathayo inasema, ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia
Safi. Safi. Aha. Twende. Wakamsujudia Yesu.
na kumwomba neno.
Twende na kumuomba neno. Na wewe ulisema kwa eti yani magoti yote eti atapigwa kwa ajili ya Yesu. Twende. Aha.
Akamwambia, wataka nini?
Twende. Yesu akawauliza wataka nini wewe mama pamoja na watoto wako? Tumuulize, je, Yesu akaona mamlaka? Twende.
Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Safi. Twende. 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 Safi. Katika ufalme wako Yesu. Na wewe umesema Yesu ako na juu ya mamlaka juu mbinguni. Twende.
Yesu akajibu akasema,
Yesu mwenyewe wewe umetapanywa na wadanganyisha watu eti Yesu ako na mamlaka duniani na ahera. Yesu mwenyewe akajua, akawajibu akamwambia,
hamjui mnaloliomba.
hamjui nyinyi mnaloliomba. Kupiga goti kwa ajili ya kumpigia Yesu, hamjui nyinyi mnaloliomba. Yesu mwenyewe anazungumza hivyo. Safiri.
Je, hamwezi kunywea kikombe ninachokinywea mimi?
Je, twende. Je, nyinyi mnaweza kunywa kikombe nyinyi nitakavyokufa mimi? Twende.
Wakamwambia, twaweza.
Safi. Safi.
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume
Twende. Aha. Twende. Mkuketi, wewe umesema Yesu ako na mamlaka. Yesu anasema lakini kuketi katika mkono wangu wa kulia, twende, na kumtoku, yani na mkono wangu wa kushoto sina amri ya kuwapa.
na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa.
Yesu anasema sina amri, wewe unasema Yesu ako na mamlaka juu mbinguni. Si unaona huyu ametapanya. Kitu cha kwingine, huyu kidume akakuja hapa akasema, oh, eti Yesu anahukumu walio hai na waliokufa. Tumuulize Yesu mwenyewe, wewe uko? Ikiwa Yesu atahukumu wewe uko? Nipige 19:27 Mathayo. Si unatapanya? Mimi nilikuwa namwangalia tu kidume analalamika. Sasa tunamuuliza qualification. Wewe Yesu uko na mamlaka. Eti watu hapa katika eti wewe uko na yani unawaombea walio hai na waliokufa. Sasa ni hawa ama ni watu wengine? Nipe 19:27 Mathayo. Twende.
Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Safi. Ye Petro mwenyewe alimjibu Yesu akamwambia, twende.
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata,
Tazama. Twende. Sisi tumeacha vyote vilivyo duniani tukakufuata wewe Yesu. Twende.
tutapata nini basi?
Tutapata nini sisi Yesu basi? Twende.
Yesu akawaambia, amin nawaambia
Safi. Amin. Amin, amin nawaambia, twende, ya kwamba
ya kwamba ninyi mlionifuata
nyinyi mlionifuata, twende.
mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu
Twende. Twende. Atakapoketi mwana wa Adamu. Yesu anasema atakapoketi Mwana wa Adamu nyinyi wanafunzi wangu. Twende
katika kiti cha utukufu wake,
katika kiti cha utukufu wake. Twende.
ninyi nanyi mtaketi katika viti 12,
Nyinyi wanafunzi wangu nanyi mtakaa katika viti 12 vya wana wa Israeli. Twende.
mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Mkiwahukumu kabila 12 za wana wa Israeli. Wewe unasema eti Yesu anaombea waliokufa na walio hai. Kumbe waliokufa ni wale kabila 12 za Israeli na wale walio hai ni kabila 12 za Israeli. Lakini wewe humo wapi? 7 nipige 7:21 Mathayo. Yesu mwenyewe atuambie, huyu unamsingizia Yesu ndio maana umetapanya. Ndio Yesu mwenyewe 12:30 Yesu anasema mtu asiyekusanya pamoja nami jameni, yu kinyume changu hutapanya naye atatapanya kwa ajili yenu. Nipige 7:21 Mathayo. Twende.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana
Twende. Si kila mtu amwambie Bwana Bwana anapiga yani goti kwa jina la Yesu. Twende.
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Twende. Yani kila mtu, yani si kila mtu asema Yesu ni Mwokozi ndiye atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Twende.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Safi. Twende.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi watakuja kama huyu bwana aliyosema kwa jina la Yesu pepo anatoka. Wengi watakuja kwa jina langu siku hiyo ya kiyama. Twende.
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Wana na wenye kufanya unabii kwa jina la Yesu ndio ni hao. Bwana Bwana, sisi tulifanya unabii kwa jina lako wewe Yesu. Twende.
na kwa jina lako kutoa pepo,
Na kwa jina lako wewe Yesu kutoa pepo, hao wanatoa jina la Yesu, yani kwa jina la Yesu wanatoa pepo. Twende.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Safi. Na watu wanafanya miujiza kwa jina la Yesu. Twende.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Yesu anasema ndipo nitakapowaambia nyinyi dhahiri, nyinyi kina Kashmiri. Twende.
sikuwajua ninyi kamwe.
Mimi siwajui nyinyi kamwe nyinyi. Twende.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Aha. Nyinyi ondokeni kwangu nyinyi nyote mliofanyaji wa udhalimu. Yesu mwenyewe anakataa. Kitu chengine huyu bwana akasema, oh, eti Mtume Muhammad, nipe hiyo Qur'ani mwalimu. Tuulize Qur'ani. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mimi si kiroja mpya katika mitume, sijui nitakalofanywa mimi wala sijui mtakalofanywa nyinyi. Sasa huyu akasema, oh, eti Mtume Muhammad, nipige hiyo 46:9 Qur'ani. Oh, eti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam eti hajui, atembeza sasa 49 46:9 Qur'ani. Huyu bwana 46:9 Qur'ani, twende.
40
Alafu nikufundishe.
40.
Maana umekuja kulalamika, kumbe hoja zako zote umefanya kutapanya na wadanganyisha watu, kuwapea watu moyo, lakini kumbe hata Yesu yuko kinyume na wewe. Twende sasa.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema. Mtume Muhammad sasa aliambiwa sema mimi sio kiroja mpya katika mitume. Twende.
wala sijui nitakavyofanywa mimi
Wala sijui nitakalofanywa mimi. Hiyo ni siku ya kiyama. Mtume Muhammad sasa anasema mimi sijui nitakalofanywa mimi. Twende.
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Wala nitakavyofanywa nyinyi. Sasa Yesu naye anajua ama hajui? Pia Yesu naye hajui kiyama itakuwa vipi. Nipike 24:36 Mathayo. Hiyo ni ulikuwa hujaiona. Aya ipo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo kiyama, kwa sababu siku ya kiyama kuingia peponi ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Wewe anasema oh, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui atakalofanywa. Kina Abubakar eti wanamfuata mtume ambaye yeye hajui atakalofanywa siku ya kiyama. Kama atakarangwa hasa tumuulize. Yesu mwenyewe naye hajui atakalofanywa. Nipige 24:36 Mathayo. Twende.
Walakin habari ya siku ile
Safi. Walakini Yesu naye anazungumzia siku ya kiyama, habari ya siku ya kiyama huko. Twende.
na saa ile
Na saa hiyo ya kiyama hakuna mtu yoyote aijuaye, hata Yesu.
hakuna aijuae,
Twende.
hata malaika walio mbinguni,
Hata malaika walio mbinguni, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, mimi sijui nitakalofanywa. Hata malaika wa mbinguni nao hawajui. Twende.
wala mwana,
Wala huyo Yesu mwenyewe naye pale anasema mimi sijui nitafanya nini. Twende.
ila Baba peke yake.
Ila Mungu peke yake. Pia Musa naye anazungumza hivyo. Nipige Qur'ani mwalimu, aya yake 14 Qur'ani. Musa naye anasema sijui nitafanywa nini mimi siku ya kiyama. Kuingia peponi, peponi ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ukifanya mema tutaingia peponi. Huyu anasema oh, eti Mtume Muhammad hajui atakalofanya. Kumbe aya hiyo hiyo ndani ya Biblia Yesu naye anasema hajui atakalofanywa. Musa naye anazungumza nini mwalimu? Nipige 20 14 Qur'ani. Twende.
20:14 inasema, kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu,
Safi. Kwa yakini mimi Mwenyezi Mungu anasema kwa yakini mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Twende.
hakuna abudiwaye kwa haki ila mimi,
Twende. Hakuna anayeabudiwa kwa haki katika dunia hii isipokuwa Mwenyezi Mungu. Twende.
basi niabuduni na usimamishe sala kwa kunitaja.
Basi niabuduni. Twende. Safi, twende.
Bila shaka kiama kitakuja,
Bila shaka, bila Mungu mwenyewe anasema bila shaka jameni, kiama kitakuja. Twende.
nataka kusudi
Na Mungu mwenyewe anasema nataka kusudi mimi hiyo kiama. Twende.
kukificha, msiseme lini kitakuja.
Twende. Msiseme nini kitakuja. Mfano wewe saa hii watu wanafanya maovu, lakini sisi tumefichwa kifo. Lau kama tungepewa leakage watu wangetubu tayari. Manake mtu anajua nakufa kesho ama kesho kutwa, anauza hata nyumba yake, akijua mimi wacha nauza hii nyumba yani nauza hii nyumba ili kwenda kupea mayatima ili nipate fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo kiama Mungu naye ameenda kuificha. Akaja huyo anasema watu wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Anamsingizia Mtume Muhammad, nipike 4 479 Qur'an. Unatapanya kidume. Yaani watu wako hapa wanakusikiza, kumbe hoja unazozungumza ni kinyume kabisa na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. 479 Qur'an.
4:79 inasema, wema uliokufikia
Safi. Wema uliokufikia.
umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako.
Safi. Safi. Sasa huyu akasema huyu anayezungumziwa hapo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni makafiri na wanafiki ndio wanaosema hivyo. Nipike hii sasa, anza 78 Qur'an. Mbona kwanza 78 ukang'ang'ania 79 ukamsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye anatajwa? Huyu kidume ni mjanja, anajua ile haki tayari iko, lakini akaanza 79 akawadanganya watu hapa kwenye huu umma. Lakini aya kumbe wanaotajwa pale, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya utakapofikia pia ujue umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Hawa kwa sababu wanafiki, wema ukifikia yeye anaenda kuasi Mungu, lakini akiwa ni mgonjwa ndio anamkimbilia Mungu. Hapo ndio unaambiwa wema uliokufikia ndio umetoka kwa Mungu, na huo ubaya nao unaokufikia mwenyewe ndio umefanya hayo mpaka yakakufika. Anza 78, twende.
Popote mlipo mauti yatakufikieni, na hata mkiwa katika ngome madhubuti.
Safi, twende. Safi.
Na kama ukiwafikia wema
Aha. Na kama ukisikia na kama ukiwafikia wema, sasa ukasema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama ukiwafikia wema, twende.
wale wanafiki na makafiri,
Wale wanafiki, na Yesu mwenyewe amezungumzia katika 7:15 Mathayo, anasema enyi wanafiki ni 15:7 Mathayo. Yesu mwenyewe anawataja nyinyi kama wanafiki. Nyinyi ndio wanafiki, kwa sababu 15:7 Mathayo anasema enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya jameni kwa habari zenu, akisema watu hawa huniheshimu mimi Yesu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali na Yesu. Wao wanavaa suti na tai. Yesu alivaa suti na tai? Si unamwona huyu kidume anatapanya mpaka kwa Yesu. Mioyo yao, mioyo ya Wakristo iko mbali na Yesu. Yesu mwenyewe alipokuwa yuko duniani, alipokufa alizikwa na sanda. Hawa vidume wanazikwa na koti na tai ndani ya kaburi, ndani ya kafeni. Yesu alizikwa hivyo. Si unaona nyinyi vidume tayari mnatapanya, ndio nyinyi ndio ni wanafiki. Yesu alipokuwa yuko duniani, alipokuwa amekufa, alizikwa siku hiyo hiyo. Hawa vidume wakifa wanapelekwa mochari. Si unaona sasa hawa ndio ni wanafiki. Ndio maana Yesu anasema enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema watu hawa jamani huniheshimu mimi Yesu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure tu wakifuata maagizo ya wanadamu. Safiri mwalimu, wewe twende.
wema wale wanafiki na makafiri
Aha. Wale wanafiki na makafiri, twende, wanasema huu yani ukifika wema makafiri na wanafiki ndio wanasema huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini ikifikia ubaya wanasema huenda kuna mtu yoyote amenikusudia mimi, lakini sio Mungu.
wanasema huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Twende vitu safi, husema twende ni kwa ajili, yani wanasema huu umefikia kwa ajili yako wewe Muhammad, huu ubaya ndio umezuka, lakini ni kwa ajili yako wewe Muhammad.
na ukiwafikia uovu husema huu umesababika kwa ajili yako wewe Muhammad.
Twende sema yote yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sema yote yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ubaya na wema unatoka kwa Mungu. Mauti na kifo vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini useme ukifa uhai na uzima wote unatoka kwa Mwenyezi Mungu? Mtu akiwa yuko hai ndio maana hapo, yani mtu akiwa yuko hai anakusudia eti uhai ni wa Mwenyezi Mungu, lakini akifa Wanasema mtu fulani hapa ndio amefanya mambo yake mpaka huyu mtu akakufa, na vyote hivyo vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa turudi ndani ya mada. Nyinyi mnamfuata Yesu siku ya Kiyama, anaifuata Yesu katika umma huu motoni. Wewe unajua hiyo? Unajua? Hata anacheke mwenyewe anajua. Kwanza tumuulize, sawa Muhammad, wewe unasema hana faida eh? Nipike 22 mwalimu. Huyo tena nasimama mbele ya watu anampinga Mtume Muhammad, huo ndio ukafiri. Piga Qur'ani mwalimu, nipike 22 450 Qur'ani. Watu walimuona kitambo kuwa huo ndio ukafiri mkubwa. Ukipinga tu nabii wewe unakuwa kafiri. Piga vitu mwalimu.
450 nasema,
150 Qur'ani. Wanafuata wote Muhammad, sisi hatumfuati. Hayo usimfuate Mtume Muhammad, sisi tunamfuata Mtume Muhammad, tunamfuata Yesu. Kwa nini? Piga 450 twende.
hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu
Safi. Hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu, twende, na mitume yake, twende.
na mitume yake na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake kwa kusema wengine tunawaamini
Safi. Kwa kusema huyu nabii huyu tunamwamini
na wengine tunawakataa,
na huyu nabii huyu sisi hatumtaki, kama alivyosema huyu, twende.
na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya, si ya Kiislamu hasa wala ya kikafiri.
Safi. Safi. Aha. Sio Kiislamu, aha, wala kikafiri. Twende.
Hao ndio makafiri kweli.
Hao ndio makafiri kweli kweli wanaopinga mitume ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi, yani mtume wa Mwenyezi Mungu pamoja na Mwenyezi, huo ndio ukafiri mkubwa. Sisi tunarudi mada iko hivi, kati ya Yesu na Mtume Muhammad, nani wa kufuatwa katika umma huu? Sisi hatujampinga Yesu. Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini nani wa kufuatwa? Ndio Yesu mwenyewe anazungumza nini mwalimu? Nipike Mika. Mika mwalimu, haraka haraka 5:2. Wewe je, yona hii? Wewe unakuja unalalamika hapa, oh eti Mtume Muhammad sasa kufuatwa, oh kumbe vyote ulivyozungumza kidumu unatapanya. Watu hapa baada unawaelezea ule ukweli wa Mwenyezi Mungu, oh eti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui atakalofanya wala umma wake nao hajui. Kumbe Yesu mwenyewe naye anazungumza hivyo, hata malaika wa mbinguni nao hajui siku ya Kiyama. 5:2 Mika mwalimu.
Bali wewe Bethlehemu Efrata,
Safi. Bali wewe Betlehemu Efrata, twende,
uliye mdogo miongoni mwa maelfu
uliye mdogo miongoni mwa elfu za Yuda, twende.
za Yuda, kutoka kwako
Safi, twende. Kutoka kwako wewe Betlehemu, twende.
wewe ananitokea mmoja
Atanitokezea mmoja
atakayekuwa mtawala katika Israeli.
atakayetokea yani mtawala katika Israeli. Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli, tena na waombee Israeli, sio nyinyi. Nipige Matendo sasa madimu 5:31 Matendo. Hii hujaiona? Sasa wote Yesu anawaombea watu, huyu anadanganya watu, huko ndo kudanganya Yesu mwenyewe. Sasa tumuulize Yesu, Yesu mwenyewe, we Yesu unawaombea hawa Wakristo wote ama wewe umeletwa kwa ajili ya wana wa Israeli? 5:31 Matendo, twende.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mtu huyo safi, mtu huyo Mungu alimtukuza kwa mkono wake wa kuume, twende, awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli, sio Wakenya kama hawa, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Wewe unatokezea wapi? Haya, huyu Mkenya sasa ametapanya huyu. Kumbe Yesu anawapea Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Huyu kidume anakuja na ng'ang'ana tu. Tumuulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe mtume vipi? Nipike 25 madimu 51 Qur'an. Huyu kidume vipi? Sisi tunasimama, kumbe Yesu ni kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa ajili ya umma wote. Wewe penda kumfuata kwa ajili ya faida yako, ukikataa tena wewe jue mambo ni mawili. Hii mambo, yani mambo ni mawili. Kufuru Mwenyezi Mungu kuna moto. Yaani wewe umshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amekuwekea pepo. Tembeza vitu mwalimu.
Na kama tungetaka
Mungu mwenyewe anasema na kama sisi tungetaka, twende,
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
tungewaletea katika kila mji hata pata ng'ombe mwonyaji wake, twende.
lakini tumemleta Nabii Muhammad
Lakini sisi, yani Mungu anasema lakini nimemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twende, kwa watu wote, na mtume na Yesu ni kwa ajili ya wana wa Israeli.
kwa watu wote.
Sasa hawa wawili unalinganisha kina nani? Yesu ni kwa ajili ya wana wa Israeli, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka huko mpaka hapa wewe ni mtu. Wewe unasema wao hawa wako na watu. Sisi hatukunyosha mkono kwa kuwa sisi Yesu hatuhusu kwa sababu sio sisi, sio Mayahudi. Yesu ametumwa kwa ajili ya Mayahudi. Tena Yesu anasema nini? Nipige 15 17 mwalimu 9 Yohana. Yesu anasema anawaombea wana wa Israeli, hawaombei ya vidume. 15 mwalimu, 17:9 Yohana.
17:9 Yohana anasema,
Yesu anasema anawaombea wana wa Israeli. Twende.
mimi nawaombea hao,
Yesu anasema mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu.
siuombei ulimwengu.
Nao kidumo kwa Kenya huku. Yesu anasema anawaombea wana wa Israeli, hakuombei wewe. Sasa katika mtu ambaye anawaombea uliani watu wote, na huyu kumbe anawaombea wana wa Israeli, nani akufuatwa? Huyu kidume inabidi tumfanyie ukarabati mara ngapi? Yaani hasikii tena, anampinga mtume hivi. Nimalizie na aya moja hapa ndani ya Qur'ani. Huyu kama hasikii, sikiza. Sawa. Mimi siwezi.
Muda umeweza kuisha. Tunaingia katika kipindi cha pili cha muda wa dakika 15 15 kuweza kujadiliana. Naam, ninamkaribisha upande wa Ukristo Titus Ongeri, karibu. Dakika ni 15.
Haya. Kwanza Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kwanza niweze kumshukuru jamaa, sijui nani amemkasirisha. Kuna mtu kamdhulumu anaonekana. Sasa
Saumu imekuwa kali.
Yesu mnaona, hebu kwanza maisha ya mtume alisema, nilimsikia akisema hapa kwamba wao wanamfuata Yesu eti kwa sababu Yesu alivaa kanzu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Pili ni kwamba ati Yesu alipozikwa, alipokufa aliwekwa kwa sanda na vile vile alizikwa siku hiyo hiyo.
Hii sana.
Ulimsikia eh? Kwa hivyo akataka kumwambia mwalimu wangu kwamba wao ndio wanamfuata Yesu. Sasa Muhammad je, alipokufa alizikwa siku hiyo hiyo au mnafuata Muhammad yupi? Maisha ya Mtume Muhammad ukurasa wa 81.
Hiki hapa inasema hivi: Mtume
Ndio. Sikiza wewe,
amekufa mchana wa Jumatatu
mtume amekufa mchana wa Jumatatu,
mwezi 12 mfungo 6 mwaka wa 11 al-Hijra, na akazikwa
ndio, na Muhammad alayhi salatu wasalam akazikwa, ndio.
karibu na alfajiri ya Jumatano
Unaona, kwa hivyo alikuwa anangoja kuvalishwa suti.
kila siku.
Kwa hivyo wewe vipi? Kwa hivyo unaona nyinyi mnafuata mtume ambaye siye. Sasa
Amekauka.
sijui alikuwa anangoja fundi wa suti. Sasa nafikiri huyu jamaa msimwache tu asikize injili polepole. Hiyo ni la kwanza, nafikiri hiyo tumefuta.
Na ni kitabu chao.
Yaani kitabu chao kwanza ni maisha ya Mtume Muhammad. Hiyo imekufa hivyo kifo cha kawaida.
Naam.
Sasa akaja akasoma kitabu amekuja akatoa hoja na nikaiona kwamba ni hoja dhaifu. Kitabu cha Yohana 17 aya 9. Akasema Yesu anaombea Waisraeli peke yake. Soma 17:9.
Mimi
Yesu anasema mimi ndiyo.
nawaombea hao, siuombee ulimwengu, bali hao ulionipa.
Subiri. Kwa hivyo Yesu anasema hawaombei hawa, hawaombei ulimwengu, lakini hawa. Sasa ungesoma aya 20 ungejikuna. Soma aya 20.
Wala sio hao tu
Wala sikiza wewe, wala si hao tu ndiyo.
ninaowaombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao.
Unaona? Kwa hivyo Yesu aombea peke yako. Hiyo ilikuwa ni kipengee cha kwanza cha maombi ya Yesu kwa wanafunzi kwanza, Kisha na wale ambao watakubali Yesu kupitia neno lao. Sijui ananielewa huyu. Akaja akasoma Matendo ya Mitume 5:31, soma.
5:31 Matendo ikasema hivi 31, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Israeli toba na msamaha wa dhambi.
Ndiyo. Aha. Aha. Mtu huyo ndiyo. Aha. Ndiyo. Na nini? Sasa akaanza kutuuliza kama sisi ni Waisraeli. Ulisikia mwalimu?
Nilimsikia sana
Unaona? Kwanza tuulize Qur'ani.
Qur'ani.
Qur'ani inatambua wana Israeli ni kina nani? Qur'ani hiyo nzuri, ukurasa wa
Anatega sikio, anakaa hivi angalie hii Qur'ani hapa.
241 maelezo yake.
Inasema
Ndiyo. Ati nini?
mtu au watu wowote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Au ndiyo wanaitwa nani? Hiyo ni kitabu gani inasema?
Ni Qur'ani ndio hii hapa.
Qur'ani inasema nini?
Mtu, mimi ni mtu hapa.
Hebu nione watu. Aha.
Huyu anapinga Qur'ani leo.
Qur'ani inasema mtu au watu ambao ni wacha.
Watu Mungu, mimi ni mcha Mungu,
Hebu nione wacha Mungu basi. Yaani kwa watu patikani, kwa wacha Mungu patikani. Sasa wewe vipi? Unaona unaharibu kijana mdogo. Wanaitwa nani?
wanaitwa Israeli.
Nani? Unaona Qur'ani inatambua Israeli maana yake ni watu wacha Mungu. Wewe unampinga Mungu na wewe si mcha Mungu huyu. Maana anapinga. Sasa sinafikiri hiyo Qur'ani, nafikiri niliwaambia Waislamu hawa waweze wakihifadhi Qur'ani kwa Kiswahili, maana Kiarabu mtihani si chao.
Naam. Sana.
Unaona? Sasa akasoma 25:51 Qur'ani, soma aya 51.
25.
Nilimsikia tu.
25:51.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Nimefika mwalimu wangu.
Ubarikiwe.
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote,
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Lakini aha. Ala, kumbe kama angetaka, Allah anasema angetuma katika kila mji mwonyaji. Sasa tuulize, wewe Allah, haya mambo kuna wakati ulituma ama hawa Waislamu ndio hawajasoma Qur'ani? Kwa sababu
mpaka
nini?
utupitishie chemchemi katika ardhi hii yetu ya Maka, au uwe na bustani ya mitende na mizabibu, kisha ububujishe upitishe mito katikati yake kwa mabubujiko makubwa,
Aha. Ndio. Aha. Au ndio. Aha. Kisha aha. Ndio. Ala, endelea.
au utuangushie mbingu vipande vipande
Au tuangushie mbingu vipande vipande kama ulivyofanya nini?
kama ulivyodai. Kumbe Muhammad alidai.
Alikuja na madai kwa makafiri. Sasa makafiri wakamwamkia asubuhi, akamwambia fanya hivi, haya yote ambayo ulituambia leo fanya ili tukufuate. Unaona haya madai Muhammad alifanya?
Aliwakung'uta.
Aliwaambia hapa kidogo, aliingia mitini. Na ndio sababu Yesu mwenyewe ndiye anafaa kufuata, kwa sababu yeye mwenyewe licha ya kuwa hakuna siku aliitishwa muujiza, alitenda wakati inastahili na wakati unapofaa, kwa sababu yeye mwenyewe ndiyo mwenye njia na ndio mwenye milki, na ndio sababu yeye ndio mwenye faida.
Ndio.
Faida kama gani mwalimu? 3:36 kitabu cha Yohana.
Nasema
Maana hapa tunaangalia faida, usije ukafuata mtu mwenyewe hajielewi, hajijui, inakuwa ni mtihani. Inasema yeyote ambaye atamwamua kumwamini Yesu atakuwa na uzima wa milele.
amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Asiyemwamini mwana ataona uzima. Inafanya nini? Hata kama umevaa kanzu ya dukani na umwamini Yesu, adhabu ya Mungu inakukalia. Anajifanya uko busy. Unaona? Kwa hivyo Yesu ndio habari. Na au barikiwe sana.
Haya, muda umekwisha. Huyo amekuwa mwalimu wa upande wa Kikristo. Ninamkaribisha Abubakari Mribe kwa dakika 15 za kujadili. Karibu.
Ah,
Wewe ukija hapa mbona unauogaoga? Piga hoja zako julikane. Hoja, watu wanataka hoja hapa, hoja za maana, si kulalamika. Eti huyu analalamika, oh, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana madhambi, mpaka anaambiwa eti omba maghfira. Yesu mwenyewe naye ako na deni. 6:12 Mathayo. Yesu ako na deni. Wewe unakuja unasema oh, eti wewe ujue. Yesu mwenyewe yuko na deni na Yesu yuko juu. Sasa alimlipa nani? 6:12 Mathayo.
6:12 nasema, tusamehe deni zetu
Safi. Yesu mwenyewe anasema tusamehe deni zetu. Sasa tukija kwa Muhammad alipoambiwa eti omba omba magfira, Yesu mwenyewe naye anasema tusamehe deni zetu. Sasa alikuwa na deni gani Yesu? Utamlipia Yesu? Mbona huyu mtu anafilisika hapa? Yaani unafilisika, weka hoja zako za kueleweka kama kidume kweli kweli. Kwanza huyu hajajijua huyu. Hapo keka mkwara utaekewa mkwara. Huyu hajajua huyu. Hii mitaa si ya kubambanya hii. Ukipanda hapa juu ya jukwaa wewe umejiaminisha. Huyu kidume akaja kutapanya. Anayemfuata Yesu motoni. Tena Yesu mwenyewe ndiye atawapiga makunguto huko. Nipige 13:25 Luka. Hii hujaiona hii. Awe mfuate Yesu siku ya kiyama mwenyewe Yesu atakupiga ngumi kwenye ule mlango ule. Piga 13:25 Luka. Huyu mvipi? Kuja Mtume Muhammad sasa anasema ni kwa watu wote. Yesu ni kwa wana wa Israeli, asiyekuwa ni Myahudi siku ya kiyama motoni. 13:23, 13:25 Luka. Tembeza vitu.
wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango,
Aha. Twende. Yesu mwenyewe atakapo wana wa Israeli wote watakapokuwa wameingia peponi, Yesu mwenyewe atafunga mlango. Haya, wewe Myahudi, wewe Mkenya utapenyezea wapi? Tembeza vitu.
nanyi mkaanza kusimama nje
Nanyi mtaanza kusimama nje nyinyi kina Titus na Kasina na hawa vidume wenye wanatapanya watu hapa. Wataanza kusimama nje na kagurupu kao kwa kuwa walikadanganya. Sasa twende na kubisha mlango kuku kuku.
na kuubisha mlango
Yesu bana, tunataka tuingie huko kwenye pepo, twende.
mkisema, "E Bwana, tufungulie."
Safi. Ewe Yesu, wewe tufungulie Yesu, sisi pia sisi tunataka tuingie, twende.
Yeye atajibu kuambia,
Yesu mwenyewe hapa ndo anajibu na kuambia nyinyi kina Titus na Kasina ambao hamna makao siku hiyo, twende.
siwajui mtokako.
Haya, siwajui nyinyi mtoto, yani msiwajui nyinyi mtokako, hamtaenda wapi? Twende.
Ndipo mtakapoanza kusema,
Ndipo nyinyi mtakapoanza kusema, mnaanza kumlalamikia Yesu, jamii, hatuende wapi na sisi tulikuabudu wewe tukakufata wewe, haya tutaenda wapi? Ndipo mtakapoanza kulia na kusema, twende.
tulikula na kunywa mbele yako,
Tulikunywa divai tukisema ni mwili wako wewe Yesu, na tukakunywa mkate, yani tulikunywa divai tukasema ni damu yako wewe Yesu, na tukakula mkate tukasema ni mwili wako wewe Yesu. Twende.
nao uliofundisha katika njia zetu.
Aha. Nao ulifundisha katika njia zetu, twende.
Naye atasema,
Yesu mwenyewe atajibu na kuambia, nawaambia jameni, siwajui nyinyi jameni mtokako hapa, twende.
nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu nyinyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Ondokeni kwangu nyinyi nyote mliokuwa mkifanya udhalimu, ondokeni kwangu nyinyi. Tembeza vitu.
Ndipo tutakapokuwa na kilio na kusaga meno,
Ndipo mtakapokuwa na kilio na kusaga meno, twende.
mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu.
Mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa mbinguni. Je, sisi tutakuwa pamoja na Muhammad katika ufalme wa mbinguni? Sisi Waislamu. Kumbe Yesu nyinyi atawatupa kwa kuwa nyinyi sio Mayahudi. Je, sisi Waislamu tutakuwa pamoja na Mtume Muhammad? Nipige 29 mwalimu. 29:57 Qur'an. Huyu kidume vipi? Hapa si uwanja wa mazoezi huu. Wewe unapiga, huyu anajikaza, yani tai amejikaza belti, maskini ya Mungu, mpaka anashangaa kupumua kwenyewe hawezi kupumua. Sasa wewe vipi wewe? Tembeza vitu 29 57 Qur'ani, twende.
Kila nafsi itaonja mauti, kisha mtarudishwa kwetu.
Safi, twende. Safi, twende.
Na ambao wameamini
Na ambao walimwamini Mwenyezi Mungu, twende.
na kufanya vitendo vizuri, bila shaka tutawakilisha katika maghfira
Na kufanya vitendo vizuri, twende. Safi. Na twende katika magorofa, twende.
maghorofa ya peponi Mpitamo mito mbele yake,
Twende. Mpitapo mito mbele yake, twende.
Wakae milele, wakae humo milele.
Wakae humo milele. Ni kina nani? 40 40 Qur'an. Sasa ni kina nani watakaokaa peponi milele? Je, ni hawa wa Kristo ama ni sisi Waislamu? 40 40 Qur'an. Wewe siku ya Kiyama Yesu mwenyewe anakutupa nje. Sisi Waislamu tutakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya pepo. Tembeza vitu.
Afanyaye ubaya
Afanyaye ubaya kama huyu kidume anayedanganya watu hapa ukacha ng'ombe, twende.
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Hata lipo ila sawa sawa na huo uovu wake. Ndio maana Yesu anasema mtu asiyekusanya pamoja nami jameni yu kinyume changu. Sasa huyu ako kinyume na Yesu. Hutapanya watu naye siku ya Kiyama motoni, hutapanya naye atatapanywa kwa ajili yenu nyi watu. Twende.
na afanyaye wema
Na afanyaye wema wowote
akiwa mwanamume au mwanamke,
akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu, sio Mkristo, naye ni Muislamu.
naye ni Muislamu,
Twende.
basi hao wataingia peponi,
Nao wataingia peponi,
waruzukiwe humo bila hisabu.
waruzukiwe humo bila hesabu. Je, Wakristo wanaenda wapi? 15:18 wa Korinto wa kwanza. Ukidume vipi huyu? 15:18 wa Korinto wa kwanza, tumchunguze huyu, ataingia peponi ama kalas? Huyu kidume huyu, tembeza vitu. 15:18 wa Korinto wa kwanza, twende.
10:15-18 inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Safi. Na hapo wao nao waliokufa wakisema Kristo, ambao hao wanasema wanamfuata Yesu ambaye ni Kristo, twende.
wamepotea.
Haya, wamepotea wote waliolala pale, ambao wamekufa pale, tuseme Kenyatta Hospital, wao wote wamepotea. Haya, tuangalie hawa vidume wamevaa koti na tai hapa, tembeza vitu.
Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo,
Kama katika maisha haya tu nyinyi mmemtumania Kristo, hamjamtumania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twende.
sisi tu maskini kuliko watu wote.
Nyinyi ni maskini kuliko watu wote. Simkuje kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe mnaambiwa nyinyi ni maskini kuliko watu wote. Na mtume hapa anaambiwa nini? Nipike Qur'ani mwalimu. Mtume anaambiwa kumbe hawa ni maskini kuliko watu wote. Je, mtume anazungumza nini mwalimu? Nipike 28, nipike 34 28 Qur'ani. Alafu ndio tumchunguze, wewe utakuwa pamoja na Yesu. Kwanza hii injili niko na shaka nayo. Hii injili ambayo imefika hapa, hii injili hata Yesu haijui kuwa imefika vipi hapa. Tembeza vitu kwanza, 34 28 Qur'ani, twende.
Na hatukukutuma,
Hatukukutuma wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
hatukukuleta
Hatukukuleta duniani wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila kwa watu wote.
ila kwa watu wote.
Sasa hii injili ambayo anatembeza huyu ni ya uongo hii. 15 Mathayo. Hii injili ni ile injili ya uongo. Yesu mwenyewe alisema kutatokezea makristo wa uongo na manabii wa uongo duniani. Tayari duniani hapa tumefika. Hichi kidume kinatembeza injili ya uongo hapa. 15 Mathayo.
Hao tenashara
Yesu mwenyewe anawageukia wanafunzi wake. Hao tena ashara, twende.
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema,
Aha. Akawagiza akisema, twende
katika njia ya mataifa msiende,
katika njia ya mataifa, jameni msingie. Tayari huyu ameingiza injili Kenya. Wanafunzi wa Yesu waliambiwa katika njia ya mataifa msiende. Haya injili ya Yesu inatangazwa hapa. Si hii ni ya uongo hii? Tembeza vitu.
wala katika mji wowote wa
Wala twende wa Masabiano wa Masamaria, twende msiingie nyinyi, twende twende.
Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo
Afadhali jameni, tangazeni, yani shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu mwenyewe aliwaagiza wanafunzi wake, shikeni njia kuwaendea wanakondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Huyu Mkenya tayari anaeneza injili ya Yesu. Wanafunzi wenyewe wa Yesu waliambiwa hivyo wasifike. 23 hapo hapo, 10:23. Twende.
23.
Twende.
Lakini
Twende.
watakapowafukuza katika mji huu,
Yesu aliwaambia wanafunzi wake watakapowafukuza katika mji huu wa Benjamini, twende, kimbilieni mwingine wa shari, twende.
kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia,
Kwa maana Yesu mwenyewe anasema, kwa maana mimi Yesu ni kweli nawaambia mimi Yesu,
hamtaimaliza miji ya Israeli
hamtaimaliza miji ya Israeli kuhubiri hii injili yangu nyinyi, twende,
hata ajapo mwana wa Adamu.
mpaka nitakapokuja mimi Yesu. Sasa Yesu hajafika duniani, tayari injili imepenya Kenya. Wana wa Israeli waliambiwa injili hii mtaihubiri hapa mpaka, yani hamtaimaliza hii nchi ya Israeli mpaka nitakaporudi mimi. Tayari injili imefika Kenya.
Haya, tuulize, wakati Yesu mwenyewe hayuko, nipige 16 Matendo mwalimu, 16:6 Matendo.
5 5 dakika.
Ah, safi. Wakati Yesu mwenyewe hayuko duniani, je, Yesu mwenyewe hiyo injili ilienezwa mpaka ikafika huku, ama Yesu mwenyewe bado alikuwa anatembeza yeye? Nipige 16:6 Matendo, twende.
16:6 inasema wakapita katika nchi ya Frigia
Safi. Yesu, wale wanafunzi wenyewe wakapita katika nchi ya Frigia, twende, na Wagalatia,
na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu
wakakatazwa na Roho yani wa Yesu, wakakatazwa na Roho Mtakatifu, twende,
wasilihubiri lile neno katika Asia.
wasilihubiri neno katika Asia. Tayari huku ile mji yani ya kwanza hiyo haya, twende.
Wakapita katika nchi ya Frigia Galatia,
Safi. Nchi yani ya Frigia na Galatia ilikuwa sio miji ya Israeli, twende.
wakikatazwa na Roho Mtakatifu
Wakakatazwa na Roho.
wasilihubiri lile neno katika Asia.
Safi, twende.
Walipofika kukabili Misia,
Twende. Walipofika kukabili wenyewe walikuwa wanaenda ili kwenda yani kuhubiri Misia, twende.
wakajaribu kwenda Bithinia,
Wakajaribu kuingia pale Betania kuhubiri injili ya Yesu, lakini Yesu mwenyewe hakuwa pamoja nao, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
Nyinyi mmepewa na nani ruhusa mpaka mnahubiri hapa Kenya? Si ni mtihani? Yesu mwenyewe hatumuulize Yesu alipokuwa yuko duniani. Kwanza huyu kidume amefilisika, anakuja eti yote amwaminie Yesu eti ana uzima. Wapi? Huyu si amefilisika huyu? Nipige 15 man. Eti amwaminie Yesu ana uzima. Haya, huyu amefilisika huyu. Kwanza Mungu mwenyewe anakuambia hapo motoni. Nipige 17:5 Yeremia. Huyu aje iona huyu. Eti amwaminie Yesu. Yaani wewe kuamini tu pasina kutenda matendo mema eti peponi tayari. Ah, si mtihani huu. Hata huo mwizi, mzinzi, lakini wewe unaamini tu kuwa Yesu yuko peponi. Yaani umepewa qualification tayari na huyu Bwana. Yaani wewe ndio unaingiza watu motoni na peponi. Jina tu la Yesu, eti kuamini Yesu tu tayari peponi. Yaani wewe ni mzinzi, unashika watu ngeta hapa, wewe unaingia tu peponi. Ah, 17:5, 17:5 Yeremia. Tembeza vitu.
Bwana asema hivi,
Mungu mwenyewe anasema hivi,
amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
mtu yule amtegemea mwanadamu, twende,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
amfanyaye mwanadamu kinga yake
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
na moyoni mwake amemwacha Mungu. Huyu anasema yani watu wamwache Mungu, yani muamini tu Yesu pasina kutenda matendo mema peponi. Huyu kidume ndo amesema hivi. Na Mungu pale anasema amelaaniwa mtu yule yani amtegemee mwanadamu anakumfanya kiana, amemtegemea mwanadamu na kumfanya kinga yake, naye moyoni mwake amemwacha Mungu. Si huyu mtu Yesu mwenyewe. Hebu nipige 6:12, malizia 6:12 Luka. 6:12 Luka. Malizia hiyo.
6:12 Luka inasema,
Safi. 6:12 Luka. Mimi nashangaa huyu. Eti wewe umwamini tu Yesu bila kutenda matendo mema peponi. Ah, si mtihani huu. Tembeza vitu 6:12 Luka.
ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba,
Ikawa Yesu mwenyewe aliondoka akaenda mlimani ili kwenda kuomba. Twende.
akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Yesu tulia kwanza. Yesu mwenyewe anakesha siku kucha kumwomba Mungu. Wakristo wanakesha siku kucha kumwomba Yesu. Anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili Bwana wa majeshi, anastahili. Yaani Yesu mwenyewe anakesha siku kucha kumwomba Mungu. Vidume wanatoka usiku kucha wanamwomba Yesu. Na Mungu mwenyewe anasema amelaaniwa mtu yule amemtegemea mwanadamu na kumfanya, yani kumwacha Mungu, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Hapa Yesu mwenyewe anakesha siku kucha, twende.
Usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Yesu anakesha siku kucha kumwomba Mungu. Huyu anasema ukimwamini Yesu tu peponi. Si unaona ni mtihani? Yaani wewe uko hapa, yaani moyoni mwako tayari jina la Yesu eti peponi. Yesu mwenyewe pamoja na kuwa yeye ni Yesu, anakesha siku kucha kumwomba Mungu. Kiduma anasimama hapa anasema eti ukimwamini Yesu peponi. Si unaona huyu mtu anadanganya watu jameni? Jameni, tujali, chukueni maandiko mnakili vyenye huyu jamaa anatembea, manake hawa wanapotosha watu na Mungu mwenyewe aliona hii. Korani malizie. Korani 9:9-34. Korani ilizungumza kitambo, hawa watu wanapotosha watu. 9:14 aya ya mwisho. 34 haraka haraka. 9:34.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, twende.
wengi katika makasisi,
Wengi katika hawa makasisi, wanavyoni
wanavyuoni wa Mayahudi na Manasara
Haya,
wanavyoni wa Mayahudi na Manasara, twende.
muda umekwisha.
na watawa wao.
Tulia.
Hapo hapo ulipo ndugu yangu Abubakar, nisikuchokesha kwa kuteremka. Na imefika wakati wa maswali na nataka kuendelea kupeana utaratibu, lakini kabla niweze kupeana utaratibu, vipo vitabu ambavyo viko hapa katika hizi mada ambazo zinazungumziwa. Mada ipo hapa, kitabu cha kwanza ambayo kinasema ipi dini ya Isa Almasihi, ni shilingi 300. Na kuna kitabu ukweli kuhusu kuenea kwa Uislamu, shilingi 300. Ipo kitabu kingine, kwa nini niliamua kuachana na Uislamu na kuwa Mkristo, shilingi 300. Alafu kuna kitabu hapa, habari njema zawadi kwa ulimwengu, pia ni shilingi 300. Na zaidi tuko na kitabu cha mwisho ambacho ni Allah anataka amani. Pia hivi vitabu zote vipo hapo kwa walimu. Atakaye kihitaji anaweza kukaribia hapa kwa meza aweze kuipata. Na imefika wakati wa maswali na majibu. Kwa hivyo ninamsimamisha tena ndugu yangu Abubakar aweze kujenga swali kwa Waislamu, kwa Wakristo, samahani. Dakika ni 2 kuuliza swali, alafu dakika ni 5 kujibu swali. Tafadhali tuwe wenye kutunza muda.
61:6 Qur'an. Nike swali hapo. 61:6 Qur'an. Tuangalie kauli ya Yesu mwenyewe. Hakuna hawa vidumu wanaofanya hapa. Tembeza vitu mwalimu. 61:6 Qur'ani. Twende.
61:6 inasema,
Safi.
na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Twende. Na wakumbushe wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, yani Yesu mtoto wa Maryam. Twende.
kuambia Mayahudi,
Kuambia Mayahudi, twende.
enyi wana wa Israeli,
Enyi wana wa Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Funga Qurani, funga Qurani mwalimu.
Isadiki
Yesu ndani ya Qurani tunaambiwa yeye alizungumza akasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. 15:24 Mathayo. Twende vitu. Sasa hii kauli Yesu mwenyewe anapinga ama anakubali? Kwa sababu ndani ya Qurani, ndani ya Biblia. Tembeza vitu, twende.
15:24.
Twende, aha.
Akajibu akasema,
Yesu mwenyewe akajibu akasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
ila kwa kondoo waliopotea Sasa ukija hapa utuambie haya maneno aliyozungumza Yesu ni ya kweli kuwa Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli ama anajisingizia yeye mwenyewe ametumwa kwa watu wote?
wa nyumba ya Israeli.
Ametumwa kwa wana wa Israeli. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Sasa ninamkaribisha Kasina aweze kujibu swali kwa dakika 5.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu jamaa unajua kila akipanda hapa anasema huyu kidume amefilisika, lakini kumbe ndio amefilisika.
Ndio. Sana.
Maana ukiangalia swali ambayo ameliuliza mwalimu na magugu ambayo ameweka mengi tu ambayo lazima tuyarekebishe, ili akija kanisani asiwe na kisingizio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakuja kanisani vizuri, tumuite Paulo na huyu mwenzake tumuite John, wapeleke kazi ya Yesu mbele. Kwanza mwalimu wangu amechukua maandiko mawili, moja kwa Qur'ani, andiko lingine kwa Biblia.
Ndio. Naam. Nyingine
Andiko la Qur'ani nasema aje? 61:6 kitabu cha Qur'ani.
61:6 inasema
Alafu anauliza hii maneno Yesu alijipinga, huyu wa wapi? Soma.
inasema hivi: na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Torati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu.
Sawa. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Subiri sasa mwalimu wangu.
Ndio.
Andiko la Qur'an nasema eti kwamba Yesu aliwaambia Waisraeli, Kwamba kuna mtume atakuja nyuma gani?
Yake.
Ambao huyo mtume ukimalizia andiko linasema anaitwa nani? Soma mwalimu.
Ahmad, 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 Ahmad.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sasa wewe ulitoa Muhammad wapi? Ila andiko la uongo. Maana yule anakusudia hapo mwalimu wangu ati anaitwa nani?
Ahmad.
Na hapa tunazungumzia nani na nani?
Muhammad na Yesu.
Surana sasa umeleta Ahmad ambaye igiaje?
Ameleta anko ya Muhammad.
Yule namsubiri aseme, oh, unajua pale chini. Alafu akasema hivi, akasoma 15 mwalimu wangu.
Ndio.
15:21 kitabu cha Mathayo.
24.
24 soma.
Akajibu akasema,
Hiyo hapo ndio alisoma. Akajibu akasema, ehe.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
Sasa aliposoma andiko hili, yeye akaona kwamba yuko sawa kabisa.
Ndio.
Lakini andiko hili halijakusaidia kwa nini? Ungeanza aya 21 ungepata kuelewa vizuri. Mwalimu wangu, anza aya ya 21.
Ndio. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Ndio.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile ile ya Tiro na Sidoni ya Israeli.
Ehe. Mipaka gani? Kwa hivyo alikuwa nje ya wapi? Alikuwa katika mipaka ya wapi?
Tiro na Sidoni.
Na huyu anasema amefungiwa wapi? Israeli. Unaona vile unachangamka. Abubakari, vipi wewe? Yesu alikuwa huko pande ya Tiro na Sidoni. Sasa tuambie ukija hapa, Yesu akiwa huko alikuwa ameenda kunywa chai ama kuuza maharagwe?
Hatari sana.
Kija hapo tujibu. Na kuna kitu umemfundisha hajaelewa mpaka sasa.
Ndio.
Unapozungumzia Israeli unazungumzia nini? Rudia Qur'ani 2:41.
Inasema mtu
Sikiliza. Andiko nasema mtu au watu
au watu wowote wacha Mungu Israeli.
wanaitwa, hiyo inabaki hivyo, uruke juu uteremke chini. Mtu au watu wote wacha Mungu wanaitwa Israeli. Alafu akakuja akasingizia akasema eti kwamba wanawake wa Kiislamu na wanaume wa Kiislamu wote wataingia wapi?
Ndio. Peponi.
Sikiliza hadithi ambayo hujaisikiza. Raha za peponi mwalimu wangu.
Ndio.
Ukurasa wa 52, hatari sana mwalimu wangu.
52.
Sikiliza hapo, eti wanaume wa Kiislamu na wanawake wa Kiislamu wanaenda peponi.
Yaani
Uongo. Simtangazie Waislamu wanawake hakuna mahali wanaenda. Unajua kazi yao ni kuvaa tu ninja, kuvaa nguo nyeusi nyeusi, na hao wanavaa nyeupe. Wao ni nyeusi nyeusi, wanafunga paka ninja, wanaambia tu wanaenda peponi. Uongo. Sikiliza, ananyonya kidole. Soma.
Alafu jua ni kali, unavaa nguo nyeusi.
Inasema aje?
Na humo
Sikiliza vizuri, hiyo ni kitabu cha Waislamu kinasema na humo
watapata wake.
wataenda nao. Inasema aje?
Watapata wake.
Kwa hivyo Abubakar akienda peponi, kama ataenda mwalimu wangu, atapata nani huko?
Ndio. Wake.
Swali, mke wake atamwachia nani? Surana bala. Unatanganya watu, oh, unajua Waislamu tunaenda peponi sisi na wake zenu. Hakuna peponi. Kuna wanawake wa peponi wanaitwa mahululain, mwalimu wangu, wenye macho makubwa kama yai ya mbuni. Sasa huyo ni mtu ama ni jini? Ashanielewa. Unajua siku ya leo mwalimu wangu tunazo, na akasema hivi, huyu kijana hatari sana huyu.
Ndio. Mtundu huu
Ati akasema Yesu ako na deni. Huyu kijana.
nilisikia tusamehe.
6:12 kitabu cha Mathayo. Ai, hey. Nilikuwa nasahau hiyo bwana. Ndio sababu unaona Waislamu wameepa, wamekuacha wewe na matano. Watu wameingia mitini. Soma mwalimu wangu.
6.
Maana wanaangalia wanaona huyu jamaa anaongea uongo, tusoma.
Inasema utusamehe deni zetu.
Ati hapo akachukua akanyopoa hiyo akasema eti Yesu anasema utusamee deni zetu.
Ndio.
Kwa hivyo ina maana Yesu ako na nini?
Na deni.
Biblia isomu hivyo kimsikiti msikiti, anza aya yake ni ya 9.
9.
Wakati umekwisha.
Inasema hivi.
Oh, muda umeisha. Haya mwenyekiti.
Asante sana kwa wote kwa kutunza muda. Namkaribisha Abubakar tena kwa
Kidume unadanganya watu. Rudia aya zilizosomwa. Nipige hiyo 61:6 Qur'ani. Huyu kidume anadanganya watu. Hujaelezea vizuri sina kwanza swali hujajibu. Tembeza vitu. Akaja akasema wewe anza 21, hatutaianza. Tembeza vitu 61:6 Qur'ani. Twende. Haraka haraka mkono wa paka. Manake huyu kidume, yani nimeona mimi namheshimu kama mzee, anakuja kuongea mbele ya watu. Kwanza hii koti yako ni ya mtumba hii. Hii ni mtumba tu.
Safiri mwalimu, twende.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Sikiza Qur'ani ilivyosema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam, twende kuambia Mayahudi, twende, enyi wana wa Israeli,
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Pointi mimi nilikuwa nimeuliza hiyo, huyu akaja kuchanganya watu. Hamalizia hiyo aya, twende
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad.
twende, safi, twende twende twende, nyuma yangu, yani Ahmadi, twende, ama maana yake Muhammad.
Muhammad.
Huyu akaja akasema oh, anayetajwa pale ni Ahmad, na pale aya inamalizia Muhammad. Hebu nipe hiyo 15:21 Mathayo, aya aliyotoa tu, tembeza vitu, si unaona umedanganya watu, kumbe bado ni Muhammad. Yeye huyu anasema eti mtume anayetajwa pale ni Ahmad, si umedanganya watu? Haya twende, wewe unasema eti mtume eti Yesu alikuwa huko kando kando. Haya alikuwa huko kando kando kuhubiri huko, tembeza vitu.
Yesu akaondoka huko akaenda kando upande za Tiro
Safi, twende, tutamalizia mpaka 25. Twende.
na Sidoni.
Aha. Safi.
Na tazama, mwanamke Mkananayo
Natazama na mwanamke yule Mkananayo, twende.
wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema,
Safi, akatokea, twende. Yesu anapita tu, mwanamke ambaye sio Myahudi akampazia Yesu sauti akisema, twende, unirehemu Bwana.
unirehemu Bwana, mwana wa Daudi,
Yesu anasema unirehemu. Yule mwanamke anasema, ana yeye sio Myahudi, lakini anasema unirehemu Bwana, wewe yani mwana wa Daudi. Twende.
binti yangu amepagawa sana na pepo.
Safi, twende. Aha.
Wala yeye hakumjibu neno.
Wala Yesu yeye hakumjibu neno, kwa kuwa Yesu anajua huyu sio Myahudi, nami nimetumwa kwa wana wa Israeli. Twende.
Nao wanafunzi wake wakamwendea
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba Yesu akisema, twende, mwache huyu mwanamke huyu, kwa sababu huyu sio Myahudi.
wakamwomba akisema, mwache aende zake,
Twende.
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Huyu anapiga kelele nyuma yetu, huyu anasema yote alikuwa ameenda kuuza koko. Twende vitu.
Akajibu
Akajibu Yesu, ndo aya 24, Yesu mwenyewe ndo akamjibu yule mwanamke, unanipigia kelele wewe na wewe sio miongoni mwa wewe. Yesu ndo akamjibu aya 24 ambayo ulizia swali ukeruka. Yesu akamjibu akasema, twende.
akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Safi, sikutumwa, twende, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Basi Yesu ndo alizungumzia hivi ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia. Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Je, nikamuuliza huyu, haya maneno ni ya ukweli ama ni ya uongo? Akatapanya. Si unaona? Yesu anakuambia wewe ukitapanya tu motoni. Tumuulize, je, haya maneno ambayo alizungumza Yesu, Yesu mwenyewe anasema sikutumwa ila kwa wanakondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Je, Yesu anasema naombea nani? 5:31 Matendo, malizia. 5:31 Matendo ya Mitume. Yesu anasema sikutumwa, ndani ya Qur'an anasema sikutumwa ila kwa wanakondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ndani ya Biblia Yesu anasema sikutumwa ila kwa wanakondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. 5:31 Matendo, twende.
Mtu huyo
Yesu bado andiko linasema mtu huyo
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi,
Mungu amemtukuza, safi, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Kwa kuwa Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli, Yesu anasema ametumwa ili awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Sasa wewe ambaye sio Mwisraeli, wewe unatokezea wapi? Si unaona ni mtihani huu? Sasa mimi nilikuwa namheshimu huyu, lakini hii koti yake ya mtumba ndio imeenda kumnyanyasa mpaka hoja zikaishiwa. Kwa hivyo hata namwachia maiki, wewe njoo ulize swali hapa.
Haya, namkaribisha kaka Kasina aweze kuuliza swali.
Haya, mwalimu wangu.
Naam.
Unajua huyu badala ya kufundisha watu waelewe kati ya Yesu na Muhammad nani ana faida, yeye ameanza kufuatilia koti la Kasina.
Ndio. Ndio.
Wewe utaumia sana. Sasa wewe endelea kufuatilia koti la Kasina, watu wazidi kupata elimu. Mwalimu wangu, swali langu 4:79 kwenye point.
Ndio.
4:79.
Kwenye pointi inasema nasi tumekutuma.
Kwenye point.
79.
79 kwenye point.
Nasi tumekupeleka kwa watu
Nasi tumekupeleka wewe Muhammad kwa watu kuwa mtume.
kuwa mtume, na Mwenyezi
Ati nani? Ndio.
Mungu ni shahidi.
Wa kutosha, si ndio?
Ndio.
Sasa swali langu kwa Abubakari pamoja na Matano na mashehe wote wa Kitengela hii.
Naam. Ndio.
Andiko linasema nasi tumekupeleka Muhammad kwa watu kuwa mtume, wakati Allah ama Mungu ni shahidi tu.
Ndio.
Mwalimu wangu, swali langu, hawa nasi waliomtuma Muhammad awe mtume wakati Mungu ni shahidi, kina nani?
Ndio. Naam.
Wataje kwa jina ndani ya Qur'ani, na ujue narudi nyuma yako, hayakuja ufanye mchezo.
Haya, kujibu ni dakika 5.
Kidume. Hapo itabidi tufundishe watu lugha. Mwenyezi Mungu aliposema nasi, Mwenyezi Mungu ndio mwenye utukufu. Hiyo ni majestic plural, wingi wa kujisifu. Hata wewe ukisimama mbele ya babako, hata kama wewe ni mzee namna gani, lakini bado mbele ya babako unanyenyekea, wewe bado ni mtoto. Kwa hivyo pale Mwenyezi Mungu alipotumia nasi, hiyo na majestic plural, wingi wa kujisifu, kwa kuwa Mungu yeye ni mtukufu kwa kadri ya utukufu wake. Wapi? 1:26 Mwanzo. Jibu nakupea huko, alafu nikupee Zaburi. Tembeza vitu.
1:26 Mwanzo inasema,
Wewe wacha kuzungumza zungumza, sikiza jibu wewe. Haya, angalia anafilisika huyu.
Mungu akasema,
Mungu mwenyewe pale anazungumza. Jamani, sikizeni hoja hiyo. 1:26 Mwanzo. Sio kasema wewe sijajibu. Twende. Mungu akasema, twende.
tufanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu, sikiza hiyo kauli, alisema na tufanye. Unaona, na tufanye mtu kwa mfano wetu, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Walikuwa ni wangapi? Malizia.
kwa sura yetu,
Kwa sura yetu. Mungu anasema kwa sura yetu, sio sura sura yetu. Haya, Mungu ni wangapi? Kama hivyo ulivyopeleka ndani ya Qur'an eti ni wawili. Malizia.
wakatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa
Wakatawala samaki, twende. Twende. Safi. Aha. Safi. Twende, ha? Twende. Safi. Aha.
kitambaacho juu ya nchi.
Safi, aha.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Sikiza. Arudia tena hapo pointi bado. Mungu sikiza, haikuja ile ya kuwa na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu, malizia hapo, hebu soma hiyo pointi ya mwisho, twende.
Mungu akaumba mtu
Mungu sasa bado ile nafsi ikabaki ni moja. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wake.
Amerudi bado Mungu ni mmoja. Mungu ni yule yule mmoja. Ilipotumika nasi tuumbe mtu kwa mfano wetu, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Zaburi, mwalimu malizia. Zaburi 150 aya yake ya kwanza hadi ya tatu. Hiyo ni majestic plural, wingi wa kujisifu, lakini Mungu ni mmoja. Anasema nasi waliopeleka Mtume Muhammad. Kumbe Biblia nayo inasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Bado Mungu akasema akamuumba mtu kwa mfano wake, sio kwa mfano wao. Sijui unaelewa Kiswahili. Tembeza vitu Zaburi. Twende.
150 nasema, haleluya, msifuni Mungu
Aha. Safi. Haleluya. Msifuni Mungu.
katika patakatifu pake,
Safi, hiyo ni moja. Majestic plural imebaki. Msifuni Mungu katika patakatifu pake. Twende.
msifuni katika anga la uwezo wake, msifuni kwa matendo yake makuu,
Safi. Aha, twende. Msifuni, sikize, msifuni kwa matendo yake, si matendo yake, yani kwa matendo yake makuu. Twende.
msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake,
Tulia. Msifuni Mungu kwa kadri ya wingi wa utukufu
wa ukuu wake.
wake, si kwa kadri ya utukufu wao, ni kwa kadri ya utukufu wake. Kwa hivyo bado Mungu ni wangapi? Mungu ni mmoja. Huyu kidume vipi? Hapa hoja ni Yesu ametumwa wapi? Nipike Qur'ani mwalimu haraka haraka. Sasa tuulize, we Yesu ulitumwa kwa ajili ya watu gani? Nipike Qur'ani mwalimu 3:49 Qur'ani. Bado hoja iko pale pale. Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli, 3:49 Qur'ani. Twende.
Na
Aha.
atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Mungu anasema akamfanya Yesu mtume kwa wana wa Israeli. Je, Mtume Muhammad 21:107 Qur'an. Bado Yesu bado ni mtume kwa wana wa Israeli. Wewe Mtume Muhammad ni mtume kwa watu gani? 21:107 Qur'ani. Twende haraka haraka.
Nasi hatukukutuma,
Aha. Bado majestic plural. Nasi hatukukutuma wewe Mtume Muhammad, twende.
hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote, walimwengu wote.
Hatukukuleta duniani, twende, ila uwe rehma kwa walimwengu wote. Malizia tanbia hapo, twende.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad,
Aha. Mitume wote waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende.
kila mmoja alipewa kwa kabila yake, alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Twende. Safi, aha. Safi.
Haya,
Mtume Muhammad pekee
Aha. Mtume Muhammad, aha,
muda umekwisha.
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
kwa watu wote.
Amekuwa Abubakari Mribe. Sasa tunamkaribisha tunapomalizia kwa Kasina. Karibu sana kwa dakika, muda dakika 5.
Haya, nafikiri Wakristo mmesikia tu. Yeye alikuja mambo ya uumbaji. Mimi sikuuliza mambo ya uumbaji. Nimeuliza swali. Andiko la Qur'an limesema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Nikauliza swali, hawa nasi wanaomtuma Muhammad kuwa mtume wakati Mungu ni shahidi kina nani? Amejibu.
Wapi?
Si ameingia oh, koti ya Gikomba, oh, sijui kitu gani.
Oh.
Si ungejibu tu juu na uketi chini, tungejua huyu jamaa ana elimu. Sasa kuna kitu amefanya mwalimu wangu na akatumbukia mwenyewe kwenye shimo.
Ndio. Ndio.
Kipi? Andiko limesema nasi tumekupeleka kwa watu, si ndio mwalimu wangu?
Ndio.
Yeye akakimbia 21:107 Qur'an. Wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Soma hiyo mwalimu wangu.
Inasema
Akajiingiza kwa mtego. Soma mwalimu wangu.
21:107 Qur'ani inasema
Inaitwa Suratul Anbiya.
nasi
Sikiliza, imerudiwa hapo nasi ndiyo.
hatukukutuma ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Ehe. Kwa hivyo nasi bado inazungumzwa pale mwalimu wangu kwamba nasi ndio amemtuma nani wakati Mungu ni nani?
Ndio. Muhammad shahidi.
Kina na hawa nasi ni kina nani kwa mujibu wa Qur'ani? Hajapita huko, lakini mimi naomba tu mwalimu wangu nifundishe watu wapate kuelewa.
Ndio. Ndio.
Hawa nasi waliomtuma Muhammad kwa watu ili akuwe mtume, Mwenyezi Mungu akiwa shahidi, tunaangalia kwa muktadha wa maandiko. Nasi kwa Qur'ani wamejitambulisha ni kina nani?
Ndio.
72 aya ni ya kwanza Qur'ani.
Inasema Suratul Jini,
Inaitwa sura ya majini. Majini ndio anaongea, sikiliza.
majini wanasemaje? Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu.
Sema. Ehe. Sawa. Ehe. Akina nani wanazungumza?
Majini.
Sasa haya majini wanajitambulisha aje? Mwalimu wangu, ndio watu wapate kuelewa.
Ndio.
Majini hao wanajitambulisha aje? Aya yake ni ya 12 inasema aje? Ati majini wanasema aje?
Nasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ati sisi nani? Si tusaidie na hiyo aya inasema kitu gani? Alafu akasema mwalimu wangu kwamba Yesu astahili kabisa kwa sababu Muhammad ndio rasulu, ndio kiongozi, ndio sijui rais wa mitume.
Ndio. Ndio.
Sasa sikiliza ujue, Muhammad aliyopiga chenga na akaenda kwa Yesu akakuacha wewe ukisema Allahu Akbaru.
Samiallahu liman hamida.
3:55 Qur'ani mwalimu wangu.
Inapo Qur'ani
Nobel Qur'ani inasema aje? Sikiliza.
inasema
Muhammad alitambua mada hii mapema na akajitoa akaenda kwa Yesu. Soma.
by him in whose hand
Muhammad anasema by him, yani kwa yeye ambaye maisha yangu.
my soul is, Jesus.
Nani huyo? Kwa hiyo Muhammad nafsi yake aliweka mikononi mwa nani?
Mwa Yesu,
Ati Muhammad aliweka maisha yake kwa nani?
kwa Yesu.
Na Abubakari anaweka maisha yake kwa nani? Kwa Muhammad. Si unaona utachomeka, maana Muhammad anaweka kwa Yesu, wewe unabaki pale na Muhammad. Muhammad.